Kufikia Jumamosi. Kamati hiyo itasimamiwa na Waziri wa Afya Dr. Cleopa Mailu, ikitwikwa jukumu la kumpa mwenda zake buriani ya taadhima. Haya yanajiri wakati upasuaji wa kubaini chanzo cha kifo chake ukiratibiwa kufanyika kesho asubuhi.
Kifo cha Waziri Nkaissery kikizidi kuacha majonzi na mshtuko kote nchini, serikali tayari imeanza mikakati ya kumpa buriani ya heshima, kamati itakayoongozwa na Waziri wa Afya Cleopa Mailu ikibuniwa kuipa familia usaidizi wa maandalizi ya mazishi.
Is a God who upholds righteousness.
Hata hivyo, kifo chake Nkaissery cha ghafla kinazidi kuibua maswali kutoka mirengo yote ya kisiasa nchini kuhusu ni vipi aliaga bila kuugua saa chache baada ya hafla ya maombi Ijumaa katika uwanja wa Uhuru.
Badala ya kuharakisha kuchagua ni nani atarudi kwa kiti cha Nkaissery, uambie Wakenya utafanya uchunguzi wa kina, Wakenya wajue ni nini imesababisha kifo cha ghafla cha ndugu yetu Nkaissery.
Wakati huo huo, Wakenya mbalimbali wanaendelea kuwasilisha wasifu wa meja huyo mstaafu wa jeshi na uadilifu wake kazini.
Utumishi kwa wote, hiyo ndio tabia ya Nkaissery from the beginning to the end, na akaenda hivyo hivyo kama kijeshi. Kwa hivyo tunataka kujivunia watu kama hao wenye akisomea kitu yake taaluma hiyo amepewa, anachunga hivyo hivyo bila kuchanganya na mambo mingi.
Pole zangu kwa familia, kwa rais na serikali ya Kenya, kwa watu wa Kajiado na Wamasai kwa jumla, na pia wafugaji na kwa Wakenya kwa jumla.
Kufikia wakati wa kwenda hewani, mkewe Nkaissery Helen alikuwa angali hospitali kufuatia mshtuko wa taarifa za kifo chake waziri. Jamaa na marafiki wakikongamana kwake Karen na Kajiado kuwasilisha risala na maombi. Nao polisi wakiendelea na uchunguzi kuhusu kiini cha kifo chake nyumbani kwake Karen na eneo la ukumbi wa Bomas. Mwili wa marehemu unatarajiwa kufanyiwa upasuaji asubuhi ya Jumatatu kujaribu kung'amua ni lipi lilisababisha kifo cha mwenda zake. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Muungano wa Jubilee umeendeleza kampeni zake katika kaunti ya Baringo, huku Rais Uhuru Kenyatta akitoa onyo kwa idara ya mahakama na hata muungano wa upinzani kukoma kuingilia shughuli.